Mtazamaji wa WEMU Online TV, ninakusalimu nikitumaini kwamba hali yako ni njema kabisa. Kwa wewe ambaye hauja subscribe hapa WEMU Online TV, ninaomba subscribe yako. Na hapa moja kwa moja nikupe ushuhuda huu kutoka kwa mwalimu aliyetimuliwa kazi kutokana na kuto kushiriki ibada, na baada ya kutimuliwa kazi basi akasimama na Mungu, na leo hii Mungu amemtendea muujiza, amepata kazi. Lakini hapo awali anasema kuna ndoto alizokuwa akiziota. Ni ndoto gani? Basi moja kwa moja msikilize akitoa ushuhuda katika madhabahu ya Manem eneo la Tabata Kisukuru Migombani kwa mtumishi wa Mungu Nabii Evans Sindano.
Ni kweli kusudio la Mungu haswa, kwa sababu kuna ndoto nilishakuwa naota kabla hata sijaja hapa, ambazo zilikuwa zinanielekeza nije kufanya kazi wapi? Madhabahuni. Na mara ya kwanza kabisa naongea na mama baada ya kwenda Mbeya, ambapo familia yangu ilikuwa haijui. Kwenye ile shule nilikuwa nafundisha, kama mlikuwa mnafuatilia, nilikuwa nashuhudia huko nyuma ya sekondari. Sio shule ya dini nilishasema, lakini inaongozwa na misingi ya miongoni mwa sababu zilizoniondoa mimi pale. Yaani ule moyo tena kuingia msikitini ukafa. Kwa sababu iliyoniondoa mimi pale, nilikuwa siingii msikitini kuswali. Kwa sababu bwana, sasa hebu iwe mwisho sasa, maana sisi tunataka angalau mwalimu awe anafanyaje? Anaingia msikitini. Nilipoongea tu na mama, nikawa nimesha be connected na hii madhabahu. Chini ya mtumishi wake Nabii Mwonaji Evans Sindano. Kwa hiyo hata ile moyo wa kuingia tena msikitini ukawa haupo. Mpaka sasa hivi ninapokuambia sijaingia tena msikitini. Lakini sasa ndoto yenyewe ilikuwa hivi, kipindi naanza form 1 2009 ndio nilikuwa naanza form 1. Mwishoni mwishoni kwa form 1 unapoisha, nilimpataga rafiki yangu, rafiki wa kike anaitwa Jessica. Tulikuwa tunaishi kwa upendo sana, tunasaidiana mengi sana, hasa hasa ya darasani yale. Anasali Roman,
Wengine picha zao zishakwenda tofauti. Rafiki na rafiki yoyote. Haleluya. Na hiyo ndio nilikuwa naliongelea toka mwanzo. Unakuona mtu anataka sogelea tayari ushaweka picha nyingine ya sketi, ya suruali, ya kompyuta, ya pensi. Huko toa kichwa chako huko.
Yeye alikuwa na imani sana ya Roman, na yani alikuwa mshawishi chochote kuhusiana labda kubadilisha dini au kufanyaje. Alikuwa anaamini sana na hiyo Uislamu wa Roman. Lakini mimi kipindi hicho naamini nilikuwa ni Muislamu. Lakini tulikuwa tunapendana hivi, wote tunaishi, tunasaidiana sana, hasa masomo ya darasani, shuleni. Mpaka walimu wakawa wanatupenda, ni kwamba bwana hawa watu mfano mzuri kwa kuigwa na wengine. Lakini sasa kilichotokea 2012 tunamaliza form 4, yeye akafariki, Mungu akamchukua. Akawa ametangulia mbele za haki. Akasema basi sawa, ni mapenzi ya Mungu. Mungu kwa analopanga aliwezi kufanyaje? Kutenguka tena. Sasa baada ya hapo kufa, ndoto zake zikawa zinakuja kila mwaka, yani kila siku, yani ndoto hazikukoma tena kuja kwake kuhusiana na yeye. Yaani ndoto zikawa zinakuja nyingi sana, zinanijirudia kwangu ambazo zinahusiana na yeye. Ni nyingi sana, siwezi kuzisimulia hapa, nazikumbuka nyingi, lakini moja kubwa ambaye nasema ndio ilikuwa njia sasa mimi ya kunileta hapa. Ndio maana hata haikusumbua. Hata baba aliponiona akasema wewe ni wa kufanya kazi hapa, kwa sababu kuna hizo ndoto zilisha kuwepo. Na ndio hiyo ilikuwa siku ya mwisho kumuota tena. Mpaka leo sijamuota tena anapozungumza hivi. Alinishika tu mkono. Yaani hiyo ni ndoto sasa. Anishika mkono, tumetembea, mimi sikujui tunapotembea, lakini mwisho wa siku aliniacha nje. Kuna jengo kubwa sana, nilichukulia mfano jengo kama hili, lakini limeezekwa juu. Mlango ule chukulia uko pale katikati pale, usiuone uko pembeni, uko pale katikati. Tulisimama pale nje muda mrefu sana, mlango haujafunguka, lakini baadaye mlango ukafunguka. Ulipofunguka ule mlango, ilitokea ishara tu moja tu ya msalaba. Yaani hakukuwa na kingine chochote kile mbele. Niliona tu nini? Ndio kitu pekee ambacho nilikuwa nimekiona. Sikuona chochote, niliona tu ishara ya nini? Ya msalaba.
Tulikaa pale nje muda mrefu, mimi kama nimepigwa na butwaa sasa sijui kitu. Sijui kwa nini, yaani hata kuongea sikuweza tena kumuuliza kwa sababu kwa nini umenileta hapa sijui nini. Mwisho wa siku mlango ukajifunga, lakini tukakaa pale chini pia kwa muda mrefu pia. Alafu ndoto yangu ikaishia hapo. Kwa kipindi kile nilikuwa sijui namna kutafsiri ndoto na wala sijajua, sasa sijampata mtu sahihi wa kutafsiri nini ndoto. Ndio maana ikawa inakaa tu siri yangu, siri yangu, siri yangu, lakini kadri siku zinapozidi kwenda nikajikuta mbona sasa kama ile ndoto ndio inaanza kwenda kufanyaje kutimia. Na kwa sababu mimi ni Muislamu lakini sijaisomaga Qur'ani hata siku moja. Kwa sababu nilipozaliwa mimi ndo angalau kulikuwa na madrasa za kusoma Qur'ani. Lakini nilipofikia umri sasa kuanza kusoma tukahamishwa. Kwa sababu baba alikuwa mfanyakazi. Tukapelekwa sehemu nyingine kabisa ambapo kule sasa hata msikiti tu haukuwepo. Yaani hata msikiti tu ufanyaje? Haukuwepo. Kwa tena zile ndoto za kusoma Qur'ani zikawa zimeyeyuka kabisa tena. Kwa mpaka leo Qur'ani nafahamu, lakini ni kwa kiasi kidogo mno. Yaani naweza kusema kwa asilimia, sijui hata kama zinafika 1%. Ni 0 point, hata 1% haifiki. Sasa nikianza kuunganisha yale matukio jinsi nilivyokuwa nakwepana na Uislamu, nilivyokuwa nakwepana na Uislamu, nilipoachishwa kazi kule Mbeya kisa siingii msikitini, alafu na sasa hivi nipo hapa, ndo nasema kwamba ile ndoto sasa ndio imetimia.
Na baada ya kuingia hapo sasa kazi unayo una.
Sasa na baada ya kuingia hapa niwe tu muwazi. Yaani kuna vitu ambavyo nimeviona hapa sijui kuvionaga sehemu nyingine hata kidogo. Wanashuhudia japo nilikuwa siingii. Yaani wao dhambi kubwa ambayo wanaikemea kanisani ni uchawi. Basi. Yaani hiyo ndio dhambi kubwa ambayo bwana hii yaani ukiwa mchawi unawekewa hadi kikao. Lakini kuna siku ilitokea baba wa kanisa alikuwa na chat na mmoja wa waumini. Alafu sasa kwa bahati mbaya ile simu yule muumini ambaye alikuwa anajua ni mwanamke, siku ile simu alikuwa na mwanaume. Kwa na mwanaume naye akasema haina shida, akawa na chat naye tu fresh. Bwana upo vipi? Nipo nyumbani, njoo, mume wangu hayupo. Umeona? Kweli jamaa kaenda. Kufika pale anagonga mlango anatoka mwanaume. Yaani ilikuwa ni issue kubwa sana. Ilivuma karibu kijiji kizima kile. Lakini wao kwa wanasema hiyo sio dhambi kubwa. Yaani ninachosemea ni nini? Kwamba nilipofika hapa madhabahuni kwanza mimi mwenyewe tu nimebadilika mno. Mno, mno.
Umeelewa hapo lakini?
Yaani nimebadilika mno. Mpaka yule rafiki yangu ambaye alikuja yule akawa anasema, "Yaani mwanangu umewezaje? Umewezaje?" Nikamwambia, "Bwana, hizo ni nguvu tu za hii madhabahu zilizonifanya mpaka mimi sasa hivi unaniona nipo hivi. Na nipo hapa natumika kwa sasa." Kwa hiyo pana nguvu kubwa sana ndugu zangu. Ijumaa ile nilisema, yaani kama kiongozi au nabii wetu hapa, mtumishi hapa kwenye hii madhabahu anaweza akaona hadi mawazo yako naye yawaza. Sasa sijui wewe unataka Mungu gani tena ukamwamini. Yaani hapo ulipokaa unachokiwaza yeye anakijua unachokiwaza. Ukiwaza nifanye hivi. Hapo hapo utasikia anakupigia simu au akikufuata baadaye anakuambia wewe kuna kitu unawaza kufanya. Sio kwa ubaya, lakini Chande alikuwa ananiambia siku moja alikuwa anapuliza sana feni. Sasa kuna siku ndo amelidimua tu. Hapo hapo baba kapiga simu. Wewe anaona ndo analidimua. Sasa hapo unataka Mungu aina gani tena umuone ili umuamini zaidi? Kikweli nipo hapa kila siku anauliza swali kwamba nilipofika sio sawa na sasa hivi. Dada pale anasema anameremeta. Nadhani mimi pia nameremeta zaidi. Mimi nilisema kwa sababu sikuwa hivi. Yaani kila siku mimi nazungumza sikuwa hivi. Kwa ambao aliniona siku ya kwanza kabisa kuja hapa, sikuwa hivi, lakini nashukuru Mungu kiukweli. Nina furaha, nina amani, na nimefika hapa sasa hivi nina kazi nzuri kabisa.
Kazi ambayo nilikuwa naipenda na niliyosomea, na ndio hiyo hiyo ambayo naifanyaje? Naifanya. Na ilikuwa kazi rahisi tu kuipata.